Pensi yangu imefanana na sare zako hizo. Nafikiri zilishonwa na fundi mmoja.
Hapana, lakini ya kwako inaonekana ni ya gharama sana.
Ah, gharama wapi? Pesa ya kawaida tu, mtu yoyote anaweza kuwa nayo.
Wewe lazima uongee hivyo.
Vipi lakini kazi zako? Hakuna kitu kinakubana?
Hapana, kwa kweli kila kitu kinaenda sawa.
Naomba umvumilie mama yangu na dada yangu. Dada yangu ni mvivu sana, lakini pia mama yangu anaongea balaa.
Wala hata usijali. Unajua Kevi, mi sijabahatika sana kupata malezi ya mama. Kwa hiyo muda mwingine hata anaponisema, ananigombeza, nachukulia kama anasemwa na mama yangu tu. Kwa muda mwingine huwa nafurahia pia, najihisi niko na mama.
Shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo imekujia. Wewe ambaye bado, cha kufanya ili kuweza kukaa karibu na Nyundo TV na kupata vitu vizuri kama hiki ambacho nimekuletea leo, basi bonyeza hayo maneno na turn on notification bell ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Nyundo TV. Leo nina bidada mmoja. Huyu bidada bana, kwa sasa hivi naweza nikasema ndio mdada ambaye ana trend sana. Ukiangalia comment za mashabiki, ukiangalia hata comment za watu ambao wanatizama kile ambacho anachokifanya ni anafanya poa. Yeye mwenyewe atajitambulisha ni nani, anatokea wapi, kazi anayoifanya na maisha yake kiujumla. Kikubwa kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa hii kitu. Mambo vipi?
Poa.
Watu wengi wanakufahamu kwa jina la Loveness tokea unafanya hizo movie mpaka hivi leo, lakini wengi wao hawajui Loveness ni katika jina la vitambulisho ni jina gani na pia ni mtu wa aina gani.
Jina langu halisi naitwa Lisa Abel Salim. Loveness ni jina langu la sanaa kama ambavyo mnanijua. Na Lisa ni binti fulani hivi mcheshi, mpole, mcha Mungu, anapenda kucheka na watu.
Okay, na pia nataka nijue kitu kimoja. Hii issue ya sanaa ni yaani lini ulianza kujijua kama unaweza ukafanya hivi vitu ambavyo unavifanya?
Tangu nipo shule ya msingi nakumbuka nilikuwa napenda sana. Yaani hata nilipokuwa nikimwangalia Jennifer Kanumba nilikuwa na wish siku moja na mimi nifanye hichi kitu. Wakati tumaliza darasa la 7 nikaanza kujichanganya kwenye vikundi vikundi vya sanaa hivi na hivi. Yaani nikawa ni mtu wa kujichanganya changanya. Basi Mungu akasikia kilio changu mpaka hapa nilipofikia.
Okay, nataka nijue kitu kimoja. Kitu gani ambacho mtu akijua akikuona kwa mara ya kwanza?
Kitu gani?
Kitu gani ambacho mtu akijua akikuona kwa mara ya kwanza?
Akijue.
Akijui kutoka kwako akikuona kwa mara ya kwanza.
Vingi. Siwezi kuvisema.
Vitaje tu. Maana tuko na wewe leo.
Siwezi kusema.
Nimefuatilia Mtoto wa Bosi na nikupe hongera. Umeweza kuibeba vizuri sana. Na mpaka ilipofikia inaelekea kuwa hot. Kuna vitu pia nataka nivijue kutoka mle, kama the way ambavyo karakta yako inasema. Mule umecheza ni binti ambaye ana msimamo sana. Na ni mtu ambaye kama ulivyocheza mle kwamba hupendi kuhudumiwa, unapenda kujihudumia mwenyewe na kujitafutia ugali wako wewe mwenyewe. Je, nje ya cinema Lisa Abel yuko hivyo?
Yes, ndio.
Kweli?
Ndio, mimi sipendi kitu ambacho sijakitolea jasho yani.
Kabisa.
Kabisa, sio mambo yangu.
Na pia na kwa kutizama kuna baadhi ya series ambazo mmezifanya, I mean short film. Uliigiza mtu wa yani ni mtu ambaye ni gangster, gang gang sana. Je, pia ni wewe pia ni mtu wa kujichanganya hivyo?
No, hapana. Unajua unapokuwa msanii unatakiwa kukubaliana na karakta yoyote. Unaweza ukapewa karakta ya umalaya, mrokore, yani vyovyote. Kwa hiyo mimi vyovyote, yani kokote ukiniweka kwenye ustaarabu nakaa, ukiniweka kwenye ushenzi nakaa, yani kila karakta, kuna karakta ambayo siwezi kuifanyia kazi haswa. Hakuna, ila ni ndani ya sanaa tu, nje Siko hivyo.
Na imani kwamba maneno nasema kwamba ni full pack, sio?
Yes.
Okay. Na pia katika tasnia ambayo unaifanya ya kuigiza, kuna watu wana criticize sana na watu wanafanya tasnia ya kuigiza ionekane, yani idharaulike. Wewe una mtazamo gani?
Mtazamo wangu mimi, kwanza kabisa kitu ambacho nilikuwa naona kinatakiwa kipewe kipaumbele ni tasnia ya filamu, kwa sababu asilimia kubwa tunawaelimisha, tunawaburudisha, lakini sijui niseme ni dhana potofu, sijui hata niseme ni nini. Watu wengi sana wanaamini huyu msanii malaya nini, yani wanaamini ushenzi, mtu akishakuwa msanii basi kila aina ya ushenzi anaofanya, lakini hatuko hivyo. Sisi tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii na si kupotosha jamii.
Lini ulikutana na Kevin na mliongea nini na mpaka mkaanza kufanya kazi pamoja?
First day nilikutana naye ofisini kwake, alikuwa na ofisi yake ilikuwa Mbezi kabla jamii ya Tabata. Nilipelekwa na Brown. Brown wengi wanamjua kama Kunambi. Nilikuwa nafanya naye mazoezi kwenye vikundi vya sanaa. Hivyo tukawa tunawasiliana, siku akaniambia njoo sehemu fulani tuna shoot hivi na hivi, nikaenda. Ndo siku ya kwanza nakutana na Kevi.
First day mnaingia kwenye set, yani mnaingia location, alikuwa katika moment gani the way ambavyo alikuwa anaigiza, the way ambavyo kama ulivyosema kila character ambayo unapewa ucheze unacheza, alikuwa katika moment gani? Maana katika short film nyingi na series anazozifanya huwezi kumkosa Lisa Abel ndani, hata kama sio mhusika mkuu basi atawekwa hata extra. Hebu niambie yuko katika moment gani na kitu gani ambacho kinazidi kuwaweka karibu ni watu wawili?
Kwa sababu ananipenda msanii wake na anaamini ni msanii wake ambaye siwezi kumwangusha kwenye kazi yake ya aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana kila anapo create story lazima anifikirie, na kweli sijawahi kumwangusha.
Nataka nifanye uniamini, niamini kwamba yale maneno ambayo watu wanasema wewe na Kevin nje ya cinema kuna kitu ambacho kinaendelea.
No, hapana. Hapana, hakuna kinachoendelea. Kwa nini umeniuliza hivyo kwani?
Mashabiki wengi, unajua shabiki ana kile kitu ambacho yeye anakiona kwamba hiki kitu kikikaa hapa ndo kitakuwa sawa, au huyu akiona huyu ndo vitu vitaenda sawa. Nimefuatilia comment nyingi since day one, na pia comment nyingi na mashabiki nje, wale ambao wanafuatilia bwana atakuchukua movie library na nini. Maneno ni mengi kwamba huyu binti na huyu Kelvin Khan nje ya cinema ni mtu na mtu wake.
Hapana. Sorry. Hapana, sisi sio wapenzi. Ni bosi wangu na ule ukaribu umetengenezwa na kazi. Mimi nafikiri kwa sababu tuseme sijui tuna mechi, sijui, ila yes, ndio maana watu wanakuwa wanatupenda, na movie yote ambayo yuko Loveness yupo Kevi lazima watu waipende.
Yani mna have chemistry.
Comments za hivyo hata mimi wanakutana nazo nyingi nyingi nyingi. Na hii ni kutokana na ule ukaribu wetu wa kazi na mazoea tuliojiwekea hivyo tu. Lakini mahusiano, ana familia yake na familia yangu.
Nje ya cinema unamzungumziaje bosi wako nje ya cinema, ni mtu wa aina gani?
Bosi wangu nje ya kazi anapenda kucheka na watu na ni mtu wa utani sana nje ya kazi, lakini apiga story na watu kwanza nje ya kazi, hata ubosi huwa anauweka pembeni, mnakuwa kama marafiki, mna have fun pamoja.
Pia katika Mtoto wa Bosi nimeona kuna binti uko naye, mmekaa naye room moja, rafiki yako, shoga yako, na kuna vitu ambavyo alikuwa anakufanyia roho mbaya, roho mbaya pia, yani ni mtu ambaye yani nienda nikasema kwa lugha ya mtaani, anakukata sana, anakusilibia mno. Yule binti nje ya cinema yuko vipi? Na pia nataka uniambie wewe kama wewe nje ya cinema ukutana na rafiki kama yule, utachukua action gani ili kuweza kuishi na mtu kama yule? Let's say ndo atakuwa mtu wako wa karibu.
Tafanyaje sasa? Nitakubaliana na hali sasa, ndo sina hali, sina namna, nitavumilia
Namna yote ya kumweza kumbadilisha ili abadilike.
sasa.
Kama nitajaribu kuzungumza naye kiurafiki kwa upendo, kama atanielewa ni sawa. Lakini sasa kama mtu ndo tabia yake, unajua tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kubadilika. Kwa hiyo nitavumilia sasa, nitafanyaje?
Nao kuna wimbi la wasanii wengi kwenda kucheza tamthilia kubwa kubwa. Nasemea hapa, nazungumzia tamthilia ambazo zinaonyeshwa DSTV, tamthilia ambazo zinaonyeshwa Azam. Wengi wa watu ambao wapo, asilimia kama kadhaa hivi, wana imani kwamba watu wanaocheza Azam TV au wanaocheza DSTV ni watu ambao, yani ndio watu washakuwa wakubwa, ni watu ambao wanastahili kufuatiliwa. Swali la kwanza kwako wewe, unawaprove vipi hawa watu? Na pia kuna mchongo wote ambao kutoka hizo sehemu mbili ambao ni mkubwa au tofauti na hizo sehemu mbili? Je, kuna mchongo mwingine nje ya Donta?
Kwanza mimi naamini hata hii sisi tunaofanya online content ni wakubwa, kwa sababu hata hao wanaofanya nje huko, sijui wapi hizo huko DSTV, watu wa media, sasa hivi asilimia kubwa wanakimbilia YouTube. Sisi YouTube kwa asilimia kubwa sasa hivi ndio tumeliteka soko la Bongo Movie, hasa kwa upande wa Donta TV ndo huwaambii kitu. Tuna mashabiki wengi, wafuatiliaji wengi. Kwa hiyo sasa hivi mimi naona kama tuko the same level tu.
Niliona list imetoka ya YouTube channel ambazo zimefuatiliwa, zinazofanya movie ambazo zimefuatiliwa kwa mwezi wa 8. Donta TV ikashika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ilienda kwa Baba Joan. Na hapo nikifuata kauli ambayo umeniambia kwamba Donta TV sasa hivi ndio habari ya mjini.
Yes.
Naweza nikasema kwamba yawezekana Donta TV ikawa inaingiza zaidi kuliko YouTube channel zingine.
Inategemea, lakini kwa sisi tunaona mambo si haba, mambo yako moto. Kwa wengine sijui, ila kwa upande wa watu wanaofanya kazi nzuri, wenye wafuatiliaji wengi, simaanishi wengine hawafanyi kazi nzuri, hapana, lakini kwetu sisi ni bora bora zaidi, kwa sababu watu ni wengi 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 mno wanaotufuatilia na wanaotupenda sana.
Okay, na pia kuna ile wimbi la wasanii kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mfano, kuna wasanii wanatoka kundi hili wanakwenda kundi hili kwa sababu tu ya maslahi. Vipi Donta? Kuna yani the way ambavyo malipo, maana wengine wanalalamikia kwamba hawalipi vizuri. Na nikiangalia we ni mtu ambaye umedumu Donta kwa muda mrefu sana, unalizungumziaje? Na pia je, mpaka unadumu kwa muda mrefu, let's say unapata kile ambacho labda unakitaka, vipi yule mgeni ambaye anahitaji leo kujiunga Donta, unamshawishi vipi? Na pia analipa vipi Donta TV?
Okay. Kwenye swala la malipo nalipo vizuri, tena vizuri sana, ndio maana niona niko muda mrefu. Wewe mwenyewe usimuone nilivyopendeza. Donta inanitunza, inaniheshimisha.
Ndio tunarudi kule twende.
Tunarudi wapi?
Tunarudi kwenye ile swali langu lilokuuliza lile la nje ya sinema.
Live.
Mpaka unaniambia unapendeza hivyo.
Donta, yani mimi kila kitu kunawiri kupendeza, Donta inaniheshimisha. Kwa hiyo kutoka hapa sijui labda niloge. Kwa hata wageni wanaotamani kujiunga Donta nawakaribisha. Donta ni sehemu salama, mikono salama. Uwe una kipaji kizuri tu, unajua kuigiza, utupe tunachotaka na sisi tutakupa unachostahili.
Miiko ya Donta TV ikoje kwa msanii kama mimi nataka nijiunge Donta TV leo? Kuna sheria gani? Kipi nifanye, kipi nifate ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Donta?
Sheria zetu hata sio ngumu. Unafika ofisini kwetu, unapewa fomu, unapewa maelekezo yetu, unalipia fomu. Baada ya hapo unakuwa mwanachama, but hautakuwa memba, utakuwa unakwenda na kurudi, tutakuwa tunakuita kwenye kazi zetu tofauti tofauti. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tutakavyokuona kama unatufaa, unaweza ukaingia sasa kwenye memba kabisa.
Tuje kwenye familia. Umeniambia una familia yako, una mtoto?
Hapana.
Umebahatika kupata mtoto? Una mpango gani?
Mambo ya Mwenyezi Mungu hayo, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Vipi wazazi wanavyokuona kule, wanakupa ushauri gani? Na imani wanakaa nawe chini wanazungumza na wewe katika kitu ambacho unakifanya. Kitu gani ambacho wazazi wanakuwa wanakuambia na wazazi wanakuasa sana katika kazi ambayo unaifanya?
Mimi kwanza nachomshukuru Mungu, mimi nipo na mama tu sasa hivi, babangu alishafariki. Ila mama yangu ni moja ya shabiki wangu mkubwa sana. Yaani kwanza ni ananisupport vibaya mno. Yaani ananipa moyo, naweza kusema ananipambania vibaya mno. Kwa hiyo hicho namshukuru sana Mungu. Ananiambia mwanangu hivi 1 2 3. Japokuwa huwa anapewa maneno huko, sijui anaenda hivi na hivi. Sijui tena maneno watu wanavyoichukulia tasnia tofauti. Lakini mamangu amekuwa tofauti sana. Hajawahi kusikiliza maneno ya watu na huwa ananipa, yani sijui nisemeje.
Okay. Na pia umesema babako amefariki, pole sana. Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa niko miaka 14 na yes, 14.
Ulikuwa darasa ngapi?
Form 2.
Form 2. Mpaka sasa hii yani ana elimu gani Lisa Abel? Lisa Abel ana elimu gani kwanza? Tuanze hapo.
Elimu. Mimi nimemaliza kidato cha 4 mwaka 2021. Baada ya kumaliza kidato cha 4 hapo hapo nikaanza kujiingiza kwenye sanaa moja kwa moja rasmi.
Vipi mama alilichukuliaje? Maana umesema kwamba umemaliza tu shule form 4 moja kwa moja ukaingia katika tasnia ya kuigiza. Mama alilichukuliaje kwanza? Maana tunafahamu kwamba wazazi wengi wanatuasa sana tuzingatie masomo, tuzingatie shule, tusome kwa bidii ili maisha yetu yawe vizuri.
Mwanzoni hakupenda kile kitu, alikuwa anataka nisome hivi na hivi. Yaani mwanzoni tulikuwa hata hatuna kabisa hata maelewano mazuri. Lakini siku zikaenda zikaenda, mwisho wa siku akakubali tu.
Okay. Na pia nataka kufahamu kitu kimoja. Nakurudisha nyuma kidogo. Misimamo ambayo uko nayo katika Mtoto wa Bosi ni misimamo migumu mno. Unakuta kwamba mpaka mtu labda anayeangalia, unakuta kuna bosi yuko sehemu anaangalia sasa, anamwangalia Lisa Abel huyu hapa. Anatamani kuona wewe, lakini hii misimamo hii inampiga, yani inamfanya mwenyewe ajione hapa kuingia ni ngumu. Nje ya sinema misimamo hii kweli tunaenda nayo?
Yaani yule Loveness unayemwona kwenye Mtoto wa Bosi ndio Lisa unayeongea naye hapa. Mimi na misimamo kwa hata bibi wangu pia hana hata wasiwasi, anajua yani siingiliki kirahisi.
Mbona baby?
Na mpenzi wangu
Naambia una mpenzi, una bebi wako ambaye ndo anakufanya wewe uzidi kuwa hivyo ambavyo uko sasa hivi. Na tunavyoona katika Mtoto wa Bosi kuna mbilinge nyingi, kama vile yule bwana his daddy alikuwa anataka kufanya mambo yake, na pia Kelvin vile anavyong'ang'ania vile. Vipi mpenzi anapoona kazi zako unazozifanya vile, vipi akikutana na wewe hivi siku ndio mnaenda mnaonana, kitu gani huwa anaongea na reaction gani anakuwa yuko nayo?
anaelewa kama ni movie, japokuwa si unajua mapenzi wivu tena muda mwingine yani tunakuwa tunakwaruzana hivi na hivi, lakini mwisho wa siku ana namna, kwa sababu ni kazi yangu na amenikuta mimi nikiwa kwenye kazi yangu, kwa ana usemi.
Hebu turudi upande wako wewe sasa. Mfano wewe hauigizi, hauchezi movie, tusemee mwanaume wako ni msanii wa mwanamuziki, anakwambia nenda kwenye show, nenda kushoot mavideo, na unajua mavideo yetu haya sasa hivi yanavyotoka, wewe utakuwa katika reaction gani? Au je, utamruhusu atoke kwenda kufanya japokuwa unajua ni kazi yake?
Nitamruhusu kama ni kazi na ina maslahi mazuri, namruhusu, kwani yeye mwenyewe si ana akili timamu, anajua nini anafanya. No.
Kwa nini umesema Kwa nini?
Hapa.
Mimi nachukua hiyo ya kwanza hiyo. Maana hata mahakamani watu wanachukua hiyo ya kwanza.
Hafanyi sanaa huko nje.
Iko hapa baadaye sasa. Mimi nafurahi sana kukutana na wewe siku ya leo, na natamani nikupe hii mic ili uweze kuongea na mashabiki zako, ili uweze kuongea nao, umeona, waambie cha mwisho cha kuweza kuambia mashabiki zako na wale wanaokufuatilia, umeona bana, ili wazidi kukufuatilia, na unawaahidi nini mashabiki wako? Kazi kwako.
Cha kwanza kabisa ni washukuru kwa kunifuatilia na support yenu, nawapenda sana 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 sana.
Na msichoke kunifuatilia jamani, naahidi kuwaletea vitu vingi vizuri na vilivyo bora jamani. Muwe na mimi mpaka mwisho, tuungane jamani kwenye hii vita ya kupigana na Amina na Tina. Siwezi, nahitaji sana ushirikiano wenu vipenzi vyangu. Nawapenda sana.